Ni masuala ya uchumi na ulinzi na usalama. Kwenye uchumi, vibali vile, fedha zile zinatakiwa ziende zikajenge SGR, si ndio? Kwenye ulinzi na usalama, watu tutakao kuwa nao mle kwenye maeneo yetu ya kazi wote wajulikane, kwa sababu mgeni anayejificha mara nyingi huwa anakuwa na mashaka, ana madhara, sio? Ndio lengo kuu la mafunzo haya. Baada ya kusema hayo, naomba nisome hotuba yangu ya kufunga. Ndugu washiriki, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuwasafisha salama katika ziara yenu ya kuzuru hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, yani KINAPA. Natumaini mlikuwa na muda mzuri wa kujifunza mambo kadha wa kadha yahusuyo Mlima Kilimanjaro na mazingira yake. Ndugu washiriki wa mafunzo haya, kwa taasisi na sekta binafsi, kundi la 9, yani Operation Matokeo. Mchana wa leo ningependa sana nizungumze nanyi mambo machache sana, kwani tayari mambo mengi yamezungumzwa kwenye mijadala mbalimbali iliyokuwa inaibuka wakati wa mafunzo. Ndugu washiriki, napenda kuwakumbusha kwamba mada mlizofundishwa na kuzijadili zililenga katika kutafuta njia mwafaka ya kuboresha huduma zetu. Aidha, ni wazi kwamba sisi sote tuna wajibu wa kushirikiana katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ili kuweza kufanikisha sera ya taifa ya Tanzania ya viwanda katika zama hizi za uchumi wa kati, kama inavyosisitizwa na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pia nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ushindi mkubwa aliopata katika uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni. Hongera sana. Ndugu washiriki, nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo kama sintamshukuru mkuu wa idara hii. Hivyo basi, kwa dhati kabisa napenda nitumie fursa hii kumpongeza Afande Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanafanyika kama yalivyopangwa na pia kuhakikisha kuwa mafunzo mnayoyapata yanaleta tija kwa serikali na sekta binafsi kwa ujumla, kama nilivyosema awali, si ndio? Tija lazima iwepo. Ndugu washiriki, aidha napenda kumpongeza ndugu Jeremia Mollel kwa maneno yake ya busara aliyoyatoa alipokuwa akitoa neno la shukurani. Kwa dhati ya moyo wangu nathubutu kusema kwamba nimefarijika sana kuona kwamba hata nyinyi mmeona umuhimu wa mafunzo ya namna hii. Ndugu Mollel ameongelea habari ya mahitaji, kwamba tumejua mahitaji kwenu nyinyi kama wanafunzi. Walimu nawashukuru sana, mmekuwa mahiri, mmekuwa wabunifu, na kwamba walimu kwa kwenda kwenye trip hiyo ya one day trip, msemaji anasema kwamba kama itawezekana tuangalie namna ambavyo tunaweza tukafanya trip ya mbali zaidi kwa kuchangia. Tutajaribu tuliweke hilo kwenye mpango wetu tuone kama itawezekana. Na kwamba kitu kimoja ambacho ndugu Mollel amekiongea nimekisikia ni kwamba gharama tunazotoa za kwenye mafunzo haya ni ndogo kulinganisha na dozi tunayoitoa. Kwa hiyo tuangalie namna ya kuongeza kidogo, na kwamba ahadi, sorry hakusema hivyo, hayo ni maneno yangu usije ukampige. Yeye alisema kwamba tusiongeze lakini mtakuwa mabalozi wazuri. Kwa kweli tunaomba muwe wa mabalozi wazuri, kwa maana ya kilichofundishwa kwa watu wengine ama watumishi wenzenu ama watu wa idara wa ofisi nyingine ama kwa viongozi wenu. Bado tunajaribu kuangalia namna gani tutaweza kufanya mafunzo ya executive, si ndio? Bado hatujaweza kupata hii hapa katikati, tulikuwa tunafikiri tutaanza mwezi huu, lakini mambo ya uchaguzi yakatuingilia tukabana bana hapa kidogo. Tunataka tuwarahisishie hata nyie wakati mnapokuwa mnaomba ruhusa za kuja huku. Executives wakishakuwa wamepata mafunzo, wameona umuhimu wa mafunzo haya, itakuwa rahisi hata kwenu nyie kupata ruhusa za kuja. Na tuna uzoefu kwa sababu hili ni kundi la 9. Tuna uzoefu wa kuambiwa kwamba viongozi wengine huwa ni wagumu, hawakatai, ni wagumu kutoa ruhusa kwa watumishi wa ngazi za katikati kuja kwenye mafunzo. Kwa hiyo bado tuko kwenye jitihada, kama tutafanikiwa karibuni, labda Januari au Disemba mwishoni, tukiwa na executive course moja inaweza ika accelerate ikasaidia Na nyinyi kuweza kupata ruhusa za kuwa mnakuja kwenye mafunzo haya. Na hakika kabisa kwamba group namba 9 tumeenda nalo vizuri. Ndugu washiriki, natambua kuwa mafunzo mliopata yamewapa fursa katika kushirikishwa, kutoa maoni, mapendekezo na kujadili masuala mbalimbali ya kiuhamiaji. Aidha, natambua kwamba ninyi nyote kwa namna tofauti mmeweza kuchangia moja kwa moja kwa kutoa ushauri na mapendekezo juu ya hatua mbalimbali za kuboresha utendaji wetu kama idara, lakini pia kuboresha huduma tunazowapatia. Washiriki mliohudhuria mafunzo haya, ninawashukuru tena kwa mahudhurio yenu ambayo yamefanikisha mafunzo yetu. Nitumie wakati huu kuwakaribisha tena hapa Chuo cha Uhamiaji cha Kikanda Kita na katika mji wetu wa Moshi, mji wenye mandhari safi na upepo mwanana toka katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Aidha, kutokana na uelewa mpana ambao sasa mnao kuhusiana na masuala ya kiuhamiaji, sisi kijeshi tungeweza kusema kwamba sasa mmeiva na kuungulia kabisa, au sivyo? Au sivyo? Hivyo basi, napenda niwahakikishie kuwa chuo chetu cha uhamiaji kitaendelea kutoa ushirikiano wa karibu kwa wadau wote wa sekta binafsi na taasisi za umma ili tuweze kufanikisha malengo yetu na kuhakikisha kuwa sote kwa pamoja tunafanya jambo moja yenye kuleta ufanisi na maslahi mapana kwa taifa letu. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuwa hapa sisi na nyie, public private partnership, si ndio? Tuwaambie nini tunataka, nyie mtekeleze, tuwe na grupu. Ndani ya grupu kuna kitu kinatokea, muulize, turespondi, tusonge mbele, turekebishe. Kama nilivyosema, turekebishe hali tuliyokuwa nayo kwa ajili ya manufaa ya baadaye ya taifa letu. Tukinufaika, ikijengwa barabara utapita wewe, nitapita na mimi, si ndio? Ukijenga steel bus kule, umeme ukishuka bei, si wote tutalipa bei ile ile. Sisi wa serikali hatutakuwa na bei yetu, na hali kadhalika na nyinyi hamtakuwa na bei yenu. Nadhani hili ndio lengo kuu, sio? Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, sasa naomba nimalizie kwa kuwapongeza kutokana na ukweli kwamba mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu kwa kipindi chote cha siku 5 mlizokuwa hapa. Binafsi nimefurahishwa na jambo hilo, maana mmeonyesha nidhamu ya kijeshi. Hongereni sana. Ndugu washiriki, mwisho naomba Mwenyezi Mungu awalinde wale wote mnaotarajia kusafiri kurejea katika vituo vyenu vya kazi. Inshallah, kwa kudra za Mola wetu mtukufu mtafika salama. Nahitimisha hotuba yangu fupi kwa kuwashukuru sana, na sasa sina budi kutamka kwamba mafunzo yenu yamefungwa rasmi leo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2020. Asanteni kwa kunisikiliza.